Vile vile urithi huu unatukumbusha mila, tamaduni zetu ikiwemo maadili yetu kama Watanzania. Urithi huu ikiwemo vitu vinavyoshikika kwa maana ya tangible objects mtakavyojionea kwenye makumbusho, lakini hata vile visivyoshikika kama ngoma zetu ambazo mnaweza mkaona mkitembelea kijiji cha makumbusho, vinatoa utambulisho madhubuti wa asili na utamaduni wa taifa letu, na hivyo kujenga hisia za udhihirisho wa jamii na taifa letu, kuleta hisia za kujitambua na kutambua chimbuko na asili yetu kama taifa, lakini kufanikisha ujenzi wa taifa salama lenye maendeleo yaliyojengwa kupitia msingi wa mtazamo na fikra za asili za Kitanzania, na kuchochea ari ya kujivunia na kuheshimu taifa letu na misingi yake iliyojengwa na waasisi wa taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, ziara hii ambayo mnaifanya leo ni hatua muhimu kwetu kama Makumbusho ya Taifa la Tanzania katika kueneza taarifa na kukuza uelewa wa jamii juu ya umuhimu wa makumbusho na malikale. Vyombo vya habari vina nafasi ya kipekee katika kuhamasisha watalii wa ndani, watalii wa nje na kutengeneza simulizi zinazoonesha thamani ya urithi wetu. Ili kuvutia jamii na wageni wengi zaidi kutembelea makumbusho zetu, kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, sisi kama Makumbusho ya Taifa la Tanzania tumejipanga kufanya mambo kadhaa ambayo ningependa kuchukua fursa hii kuyataja. Kuendeleza utafiti wa urithi wa taifa letu, kuboresha miundombinu ya uhifadhi, maonesho na huduma za wageni. Tumejipanga kuhifadhi urithi wetu kidigitali na kuongeza upatikanaji wa taarifa hizi kupitia mifumo ya kidigitali. Lakini tumejipanga kutangaza na kukuza utalii endelevu unaolinda, unaoheshimu na kuelimisha jamii juu ya utambulisho wa taifa letu, na ndio maana tuna idara sasa au kitengo cha masoko. Lakini vile vile tumejipanga kuhamasisha na kushirikisha jamii na wadau mbalimbali ikiwemo ninyi waandishi wa habari, halmashauri zetu na taasisi mbalimbali nchini kutembelea makumbusho na malikale, na hasa la msingi pia kuanzisha makumbusho zao wenyewe. Ndugu zangu wanahabari, nyie ndiyo mabalozi wa kutangaza urithi wetu wa taifa. Mna nafasi kubwa sana katika kuchangia kutoa uelewa, kuelimisha jamii kuhusiana na urithi wa taifa. Simulieni hadithi na historia ya urithi wetu. Mtakapopita kwenye ziara hii mtajifunza mambo kadhaa ambayo yatakuwa ni chanzo kizuri katika kusimulia hadithi na historia ya urithi wetu kwa taarifa sahihi. Hamasisheni Watanzania na wageni kutembelea vituo vyetu hivi vya makumbusho na malikale, kujionea na kujifunza utajiri wa kitamaduni tulionao. Kwa kuanzia, nafahamu mnazunguka kwenye vituo hivi vya Dar es Salaam, lakini nafahamu pengine utakuwa na program ya kupeleka pia kwenye maeneo mengine ya taifa letu. Mwisho, naomba niwatakie sana ziara njema ili muweze kuendelea kujifunza na kutangaza na kuelimisha jamii kuhusiana na urithi wa taifa ipasavyo.